Wanaume, sikilizeni nikwambieni kitu. Kodi na siwapi tena rafiki zangu. Sawa? Upo kwenye mahusiano na mwanamke. Yaani yeye anakuomba kila siku hela zako na unamzingatia. Bana nifanyie hichi unamfanyia. Ila kila ukimgusia masuala ya magetoni hakwambii kwamba siji, anakwambia nitakuja. Unaoga mwenyewe, unasafisha kitanda, unajikoki, kama ni mchuzi wa pweza unakunywa, kama ni vizimuo nini. Unajua kabisa kweli hapa leo uwanja unacheza. Ai, mwisho wa siku anakuja kukwambia, oh, mama alinikataza. Sasa sikiliza, wewe usipate naye shida. Sana kuomba gela. Siku akikupigia simu, oh, unajua mimi na shida, mwambie sawa, haina shida. Hicho ni kitu kidogo sana. Lakini njoo nyumbani, maana mimi najisikia vibaya, kichwa kinauma. Yes, atajua kichwa cha juu. Hatuulizagi wanawake kwamba ni kichwa cha chini au cha juu. Mwambie kichwa kinauma. Sio, anielewa? Ukishamwambia hivyo, kwa sababu umemwambia aje afuate, atakuja. Na akija pale, mara nyingi unatumiaga kauli, nimekuja lakini sky. Sawa? Hakikisha unavyompokea kwanza demu. Wengi huwaga mnachanganya eti demu akija unaanza kumuhaji. Kaa chini, mtoto wa kiume sikitika, yani toa chozi, uamini kama amekuja, amevuka miparanguko mingi, siku nyingi alikuwa anakudanganya, yani mtoto kautaka ndo siku hiyo. Sio, anielewa? Amefika pale mtoto wa kiume, unatia sura ya huzuni. Alafu muda ule sura ya huzuni, yes kapita, unamwambia karibu ukae, karibu ukae, funga mlango, funguo kaa nayo. Alafu hela mpatie mkononi, alafu mwambie ndo nataka kuondoka hivi hivi. Muache. Akifika mlangoni mlango umefungwa. Alafu unamalizia mi so boya, alafu mi so kwamba sipandi mtungi. Mi mtoto wa kiume huwezi ukaniacha namna hiyo. Alafu kaa naye ndani ya dakika 30 yani. Kama hajakupa nitafute mimi nje nikupe unachokitafuta kwake. Kaa naye ndani, yani mpo tu wawili, Ndani. Ndani ya dakika 30 kama hajakupa utakuja kuniambia. Mtoto wa kiume changamkia fursa. Muda huo ndani sio tena nimekwambia kaa ndani kwamba umetulia, una tachi tachi sehemu. Oho, hudhuria vikao. Hudhuria vikao.